Hasa kocha asipoangalia, pengine Simba hii inaweza kampalia. Watu hawezi kunielewa. Kocha mimi nitegemea kwenye mchezo huu angetafuta kutafuta muunganiko wa kikosi cha kwanza. Mimi naona kocha Fadlu Davids anaanza kujichanganya mwenyewe mafuta muda mrefu, lakini kiwango ambacho Manula amekionyesha ni kikubwa.
Mtu kwamba mafuta ambayo
Manula bado ataendelea kuwa Tanzania One.
Simba
Navyoiona watu wanaweza kusifia kwa sababu Ateba kafunga, wengi walikuwa wanasubiria kuhusiana na Ateba afunge, lakini mimi nasema hii Simba ambayo imecheza dhidi ya Al Ahly yani imecheza kawaida. Ateba mwenyewe kakutana na goli ambalo na jinsi ambavyo anatumia wachezaji, bado kocha bado hana first 11. Mimi nitegemea kwenye mchezo huu dhidi ya Al Hilal pengine angetengeneza ile first 11 yake ndo angekuwa anaanza. Nitegemea kikosi ambacho kilipita kwenye mchezo uliopita angeanza na hicho.
Lugano, tumetoka kushuhudia kandanda safi kabisa, Simba dhidi ya Al Hilal. Kwanza unaendeleaje na hali zima wewe?
Mimi niko poa. Wewe vipi, uko fresh?
Niko poa kabisa. Kabumbu umeiona
Ya kabumbu nimeiona, na kama ambavyo mchezo ulikuwa na maana sana kwa Simba. Umaana kwa Simba mchezo huu, Simba bado ina changamoto kubwa ya kuhakikisha inaingia kwenye mashindano ya kimataifa vizuri. Umeelewa eh? Kumbuka tarehe 13 mpaka 14, 15 bado tarehe rasmi haijazungumzwa ni lini ambapo Simba atakuwa anaenda kucheza na Al Hilal Tripoli. Huu ulikuwa ni mchezo muhimu sana kwa Al Hilal kwa maana ya mchezo wa kirafiki. Ninachokizungumza ni kwamba Simba bado haijafika kwenye level ambayo inahitajika, hasa kocha asipoangalia, pengine Simba hii inaweza kampalia. Watu hawezi kunielewa. Kocha mimi nitegemea kwenye mchezo huu angetafuta kutafuta muunganiko wa kikosi cha kwanza. Mtu akiniambia kwamba kocha sasa hivi wa Simba ameshapata first 11 yake, nitaanza kujiuliza mtu kama anafuatilia vizuri kuhusiana na kocha na jinsi ambavyo anatumia wachezaji. Bado kocha bado hana first 11. Mimi nitegemea kwenye mchezo huu dhidi ya Al Hilal pengine angetengeneza ile first 11 yake ndo angekuwa anaanza. Nitegemea kikosi ambacho kilipita kwenye mchezo uliopita angeanza na hicho. Lengo ni nini? Ni kutengeneza bado uelewano wa wachezaji, kujuana vizuri. Kitu ambacho makocha wengi wanapozipokea timu huwa mara nyingi wanaanza na kufocus vitu viwili. Cha kwanza ni kama anavyosemaga siku zote, kuna kitu kinaitwa performance. Performance ni yale matukio yote ambayo ameona, inawezekana kwenye mazoezi, inawezekana kwenye mechi zilizopita, lakini unapokuja hapa ni kuja kuimplement vile vitu ambavyo umeviona viweze kufanya nini, kuungana vizuri. Kwa mimi nitegemea kwenye mechi iliyotoka kupita ile, sawa, ambayo walicheza Singida, walicheza na Fountain Gate, ukacheza na Tabora. Nilitegemea kikosi kile, ukiachana na wale ambao wameenda kwenye majukumu ya timu ya taifa, nitegemea kile ndo ambacho angekilazimisha kuwa first 11 kwanza. Unajua shida ya usipokuwa na first 11 utakuwa unapuyanga, unahangaika, unamwingiza huyu, unamwingiza huyu, unamwingiza huyu. Tumeona leo ameanza na golikipa Manula, Aishi Manula.
hapo hapo kwa Aishi Manula, performance yake katika mchezo huu wa leo katika dakika 45 za kwanza, umemwonaje Ea Manula? Anaweza akapata namba dhidi ya Musa Kamara?
Nadhani hiyo tuiweke mbele, tutaizungumzia. Tuzungumzie performance ya Simba alafu baadaye tutakuja kuiweka vizuri. Nazungumzia mchezo wa leo kaanza na Aishi Manula. Sawa, Aishi Manula amekuwa golikipa. Upande wa kushoto, sawa eh? Kaanza na Noma ambaye sio first 11 ambayo tunaifahamu. Nenda upande wa katikati, umeelewa? Kuna mabadiliko pale. Karabu kaanza wakati tunajua pale kuna watu ambao tunajua hiyo ndio first 11. Kuna mabadiliko mengi sana ambayo kayaanza mpaka leo kwenye hiyo mechi kamwanzisha Leonel Ateba, sawa eh? Kamwanzisha. Utaanza kuona kama kocha anashindwa kuitengeneza first 11. Kikosi cha Simba kocha kitakuja kumpalia kwa sababu anashindwa kutengeneza first 11. Hizi mechi nitegemea ataanza kutengeneza kwamba hawa ndo first 11 yangu, hawa ndo watakiwa waingie kwenye mfumo wangu. Unajua huwezi kumwingiza kila mmoja kwenye mfumo ukaikuta timu ambayo imekamilika, aingie huyu, aingie huyu, aingie huyu. Ingiza watu kwanza, wakae wale watu, afu wengine anaingia taratibu kwenye mfumo. Kaingiza vikosi viwili leo, umeelewa? Kitu ambacho nakiona kitaanza kumsumbua ni kuunganisha timu, kwa sababu namchukua huyu namweka hapa, unamchukua huyu namweka hapa, si unanielewa vizuri? Kwa mimi naona Kocha Fadlu Davids anaanza kujichanganya mwenyewe. Mafuta ambayo anatengenezea kukaangia samaki, sawa, yatamkaanga mwenyewe baadaye, kwa sababu kama tumemwona kama michezo kadhaa, umenielewa?
Lugano, huu ni mchezo wa kirafiki tu. Kocha kama anaangalia kile kikosi chake namna ambavyo atakavyoenda kukitumia dhidi ya mchezo wa kimataifa dhidi ya Al Ahly Tripoli, ni kama anajaribu mbinu zake. Ikumbuke kuna baadhi ya nyota wake wa kikosi cha kwanza hawapo.
Nasemaje? Yani ukiachana na wale ambao wako kwenye timu ya taifa, umenielewa? Timu ya taifa ambao ameitwa, wale ambao ni kikosi cha kwanza, sawa, cha timu. Nimemzungumzia beki wa kushoto, kweli alikuwa yuko timu ya taifa, sawa, eh? Shabalala hayupo. Simba ametoa wachezaji kadhaa ambao wameenda timu ya taifa, sio wengi sana, umeelewa? Lakini bado ukiachana na wachezaji wawili watatu wa Simba ambao wameitwa timu ya taifa, wale ambao wanabakia kikosi cha kwanza ndicho ambacho kitakiwa kio kinaanza. Unajua kuna faida ya kuanzisha kikosi cha kwanza kwa sababu unawapa kuendelea kuzoeana muda mrefu. Wachezaji wa Simba wengi ni wageni, wanatakiwa wajuane mikimbio, wajuane tabia. Ndio maana nikasema mara nyingi makocha, kocha yoyote anapoingia kwenye timu anafocus na vitu hivi viwili tu, ambacho cha kwanza ni performance na development. Performance lazima uanze kutengeneza muunganiko wa timu, uone kama inaungana, inaelewa falsafa yako, inaelewa mikimbio ambayo unaitaka ikimbie. Unajua? Kwa maana mwalimu anapoanza kuwafundisha wachezaji ana kitu ambacho anakitegemea kifanikio kwa mchezaji. Kwa kuna wakati mwingine walimu itabidi ulazimishe yale mafanikio yapatikane. Kwa hiyo unapomuingiza huyu unamtoa, unamuingiza huyu unamtoa, lazima utachanganyikiwa. Kuna baadhi ya mechi lazima first 11 yako uwe nayo kichwani, ujue huyu nikimpeleka ataenda kufanya 1 2 3. Umeelewa? Sasa kocha Fadlu mpaka dakika hii ninavyomuona kwenye hii mechi ilikuwa muhimu sana kwa Simba. Yaani sio kidogo umuhimu wa Simba kuelekea kwenye timu michezo ya kimataifa. Hii mechi ilikuwa ni kipimo, wala sio Tabora, wala ilikuwa sio Fountain Gate. Hii ilikuwa ni kwa sababu unakutana na wachezaji wazuri ambao wanaweza kukupa kila kitu ambacho unajua mapungufu ya timu yako. Sasa utajuaje mapungufu? Umemtoa huyu, umemwingia huyu? Mimi nadhani mwalimu angejua kwamba hiki ni kikosi cha first 11 yake ndio ingeanza. Wale wengine ungekuwa wanaingia kwenye zile nafasi ambazo anaona kama hazikukaa sawa sawa. Lakini cha ajabu mabadiliko yamekuwa makubwa. Kina Chazi usimuona ameanzia nje. Ila si first 11, unamwanziaje nje mtu ambaye unajua panga pangua lazima atoke kwenye kikosi? Kina Abdulrazak Hamza yuko nje.
Labda mwalimu anafanya rotation wachezaji waweze kupumzika.
Unapozungumzia rotation lazima pia uwe na mipango yako. Mipango rotation huwezi ukawa unabadilisha tu, unabadilisha tu. Lazima ujue kwamba akianza huyu, hii timu isipokaa vizuri, nani anaweza kaka mbadala wa huyu? Kwa hiyo mimi Simba navyoiona, watu wanaweza kusifia kwa sababu Ateba kafunga. Wengi walikuwa wanasubiria kuhusiana na Ateba afunge. Lakini mimi nasema hii Simba ambayo imecheza dhidi ya Al Ahly, yani imecheza kawaida. Ateba mwenyewe kakutana na goli ambalo linapita njiani. Kweli Ateba huwezi ukasema tayari kashafunguka, bado bado bado. Hata uzito unamuona anavyokimbia na ubeba mwili, bado hajawa mnyumbulifu, bado bado. Yani kama ndo Ateba huyu. Mi nimeona kuna sehemu kipindi cha kwanza aligusa mipira kama mara tatu, wanne akaenda kumkanyaga mtu, si ndio? Watano ndo anapewa pasi na Chasambi ambao uko kwenye njia, hata ile goli hata mwenyewe unafunga, hakuna mtu hawezi kufunga ile goli ambalo liko njiani kabisa. Sasa tunakuja Ateba ameshajitengeneza, itakiwa wamsaidie Ateba. Nadhani hii aliyofunga kwa mchezaji ina faida kwa sababu inaendelea kumtengeneza kisaikolojia, hata kutana na pressure kubwa kama ambavyo angekuwa labda hajafunga. Umeelewa? Kwa hiyo Simba cha kwanza kabisa cha kocha lazima atafute first 11 itakuja kumpalia hii timu baadaye.
Lugano, tumalizie performance ya golikipa Aishi Manula kwa siku hii ya leo, umeionaje katika mchezo huu?
Nadhani Manula akatoa ujumbe kuhusiana na kile ambacho amekifanya. Ujumbe ambao ameutoa ni kwamba wale ambao walikuwa naona Manula kama kaisha. Unajua mashabiki sometimes wanatoaga maneno makali sana kuhusiana na wachezaji. Walikuwa wasema Manula kaisha, Manula sijui nini, Manula imekuwaje. Hata uongozi wa Simba nao kuna kipindi ulimchukulia Manula poa.
Lakini ameonyesha pia utofauti mkubwa sana wa improvement, pamoja na kwamba alikaa nje muda mrefu, lakini kiwango ambacho Manula amekionyesha ni kikubwa. Manula bado ataendelea kuwa Tanzania One bado. Na bahati nzuri wakati natoka kwenye uwanjani nikakutana na kocha wa timu ya taifa Morocco. Nimekutana naye nikamwambia kocha vipi? Akamwambia bwana fresh. Nikamuuliza kocha vipi kusema Manula umemwona? Akamwambia Manula muda wote inawezekana tukamuita. Kwa hiyo inawezekana tukategemea pia kumuona Manula, kwa sababu ukiangalia timu ya taifa inahitaji kuwa na mtu kama Manula, hata kama hana performance kama ile, kwa uzoefu wake, kwa ukubwa wake, mchango wake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mchango wa Manula, umeona kuna michomo kaiokoa ambayo hukutegemea. Kwanza alikuwa ametoka, kuna mchomo mmoja alikuwa ametoka akaupangua, kurudi kwa spidi ambayo karudi Manula ni kama ni kijana aliyezaliwa upya. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi ninavyomuona Manula, ujio wake endapo kama Simba watamwamini, kama yale makando kando ambayo yanafanyika juu ya Manula yataondoka, nafasi yake ataenda kumchallenge vizuri sana goalkeeper ambaye yupo sasa hivi Musa Kamara ataenda kumchallenge vizuri na nafasi inawezekana akaichukua, kwa sababu uzoefu anao, kacheza mashindano makubwa na ni kitu tu kuondoa. Unajua mashabiki ile sijui maduka sijui nini ni ushamba tu.
Hapo hapo mashabiki wengi wa Simba wameonekana hawana imani naye tena Aishi Manula.
Kutokuwa imani naye kwa sababu gani? Hizo hisia zao za kwamba kuna maduka au hisia za nini? Mimi naona ni ushamba tu. Hayo maneno ya mashabiki hajawahi kuanza leo. Kuna mtu anaitwa Chibe Chibindu, si kama ushawahi kumsikiaga mchezaji huyo, alikuwa ni mchezaji wa Yanga, beki wa kushoto. Huyo wakati anacheza na Simba akapewa nafasi ya kupiga penalty. Si unaelewa? Hiyo penalty Chibe aliikosa. Toka alipoikosa Chibe Chibindu akaingia kwenye shida na mashabiki wa Yanga, akionekana kama kanunuliwa. Hivi kweli unaenda kupiga penalty kwamba una 100% ya kupata? Toka siku hiyo itabidi ashindwe kuendelea kuchezea Yanga. Hayo ndio ambayo tunaona hata ndani ya Simba. Mashabiki wa Simba na Yanga wengi wanatamani mchezaji kila siku afanye vizuri. Mpira wa miguu uko hivyo. Kuna kipindi ambacho hautafanya vizuri, kuna kipindi ambacho performance yako haitakuwa bora. Unaweza ukafanya makosa kukaadhibiwa, lakini haimaanishi kwamba wewe umenunuliwa. Sasa wao wanazungumzia maduka, wanazungumzia nini, kitu ambacho mimi naona ni ushamba tu. Hebu warudi kwenye mpira, unasemaje? Kuna makosa ya kimpira ambayo mtu anaweza kuyapata kawaida tu ambayo yanatokea. Kwa hiyo Manula ni golikipa ambaye Simba kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu kuna kipindi inawezekana akaumia Kamara. Nafasi ya Manula nayo unaona kabisa inaweza kumsaidia, na Manula anaonekana tayari amekuwa mnyumbulifu. Mechi ya sasa hivi pengine Simba angefungwa hata goli mbili. Kuna namna ambavyo kasaidia, kuna mipira ambayo kauona toka mbali kaenda kuziba nafasi, kaweza kuziba ile mashambulizi. Lakini kuna mpira mwingine ulikuwa na mashambulizi kaenda kupangua, alafu karudi kaupangua tena. Kwa mchezaji ambaye hayuko fiti hawezi kupata hicho kitu.
Shukrani sana Lugano.
Asante.